Oya ni aje ni aje, welcome back to PermianTV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Maandy, Dyana Cods na Shekina Karen. Nimekuwa nikifuatilia hii beef ya Dyana Cods na Maandy. Walirushiana masubliminals kwa mneti na Maandy akareply na diss track inaitwa Side Hii. Ya opinion yangu ni the same. Niliwashow sijawahi consider Dyana Cods kama rapper. She's more of a singer. Niliwashow Dyana Cods hata reply kwa hiyo diss track na ndivyo walifanya. 'Cause after Maandy amedrop hiyo diss track, Dyana Cods alireply kwa IG akasema that karibu nidhani nimededicatiwa love song, na pia akapost that diss track iko chini kama economy ya Nigeria, ndo mnangojea ni reply. Heri hata ni diss double S 'cause ako ligi yangu, wengine wakaoshe vyombo Qatar. Ya Dyana Cods hawezi reply 'cause pen game yake inakuanga chini. Hata Maandy alimreply akamuuliza, kwani ghostwriter wako amekataa kushika simu? 'Cause bado haja reply hiyo diss track yenye inaitwa Side Hii. But luckily for her, naona kama Shekina Karen ni kama amereply on her behalf, amedrop diss track inaitwa Queen Mother aimed at Maandy. Track yenyewe ni noma, though somehow iko na mchongoano mob, but kuna lines kadhaa zime stand out. Like kuna hii line Shekina Karen amesema that mimi ndo kabaya, itabidi umenigwaya, nitakufanya mbaya. Get it, kabaya ni Maandy, so alikuwa anarushia Maandy subliminal. Na pia kuna hii line nyingine amesema that piga 32 next time bila chorus. Ya Shekina Karen ana suggest that Maandy alimdiss kwa diss track yenye amedrop majuzi inaitwa Side Hii, but nikisikiza hiyo track ya Maandy sisikii subliminal kwa Shekina Karen, ni kama ana squash beef, but sijui. And then msikize hiyo ngoma inaitwa Side Hii, mniambie kwa comment section kama alikuwa amediss Shekina Karen. But anyway, najua Dyana Cods hawezi reply, anajiweka tu level ya kina Silverstone Bars na Double S anaweza muosha anyway. But sikizeni hiyo diss track ya Shekina Karen, mnishow malines zenye nimeskip 'cause ni mob, zingine zina bo, zingine zinakaa mchongoano. Yeah, inaitwa Queen Mother. Otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Wacha tuone kama hii beef ya mademi itaendelea. Wacha tuone kama Dyana Cods ata reply. Yeah, ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.
Mi ndo mamako bana. Mtoto akimisbehave kidogo lazima anadisipliniwa, sawa? Usianzishe vita uwezi. Mbona useme wewe ni best female rapper na unajua unadanganya na unajua Shekina Karen ndo mama yao. Ah, pia nye mnapenda uchokozi. Sema wewe ni best female kwa kuandika mashairi, best female kwa kuandika ngoma za PE, best female kwa kuandika lullaby, lakini kurap uko sure? Queen Mother 02 coming soon. Mtanitambua.